Haki ilionekana kwao na walikuwa na shida. Watu wanaenda makanisani na wasomi Biblia, mtamshindaje shetani? Ndio unaona watu hata wa leo wokovu wao hauonekani popote, wokovu wao haueleweki. Hamuna tofauti na mataifa. Mataifa ni watu hawajaokoka. Mataifa ni hao watu waendangi kanisa, hao ndio waliitwa mataifa. Hata wana wa Israeli ndio waitwe wana wa Israeli, walikaa sawasawa na sheria zenye Mungu aliwapea. Ndio unaona mwisho waliitwa wana wa Israeli. Waliishi maisha tofauti na mataifa mengine, waliishi maisha yao. Maana ya mtu ukili ameokoka ni kubadilishwa. Yaani umebadilika, uendi kama wengine. Kuna kitu kimefanywa ndani yako, kuna kitu unatunza wengine kwa watunzi. Biblia inasema sisi ni taa ya ulimwengu, sisi ni taa. Ikiwa we ni taa, takufungua Isaya, nafikiri ni Isaya, usikie Isaya anatabiri nini?
Yerusalemu uliongozwa na Mungu huangaza ulimwengu.
Hiyo ni kichwa inasema hivyo, soma neno lenyewe.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Sasa sikie neno. Hiyo neno inakufundisha. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu,
Maana tazama, giza litafunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu. Tatu.
bali Bwana atakuzukia wewe,
Bali Bwana atakuzukia wewe
na utukufu wake utaonekana juu yako.
na utukufu wake utaonekana juu.
Yako.
Kwani watu wasomangi Biblia wewe? Kwani Mungu huonekana wapi? Kama makabila ya watu imefunikwa na giza, watu wote hawana ufahamu na habari ya Mungu, na wewe Mungu amejifunua kwako, kuna tofauti gani kati ya huyu na huyu? Kuna tofauti gani kati ya anayeamini na asiyeamini? Ikiwa anayeamini na asiyeamini wote ni kitu moja, basi wokovu wako uko wapi? Ikiwa wewe unaenda kanisa na mimi siendi, na sisi wote ni kitu, matendo yote ni kitu moja, maongeo ni moja, matendo ni kitu moja, vitiko ni kitu moja, basi kanisa gani unaenda? Si hata eli mimi siendi. Huenda nikajua, huenda nikaenda nikahubiriwa, nikachukua tu ya kubadilika, kushinda wewe unaenda na matendo ni yale yale tu, haubadiliki. Makabila ya watu yamefunikwa na giza hapa nje. Sasa we Mungu amejifungua kwako, kuna tofauti gani wewe? Kama utofauti huonekani. Watu wakikaa na wewe wakiongea hivi, hata uko kwa hiyo njia. Watu wakiiba, hata unaiba. Mama akitembea bila nguo, hata wanang'ang'ana kukaza kiuno tu uonekane. Unakazana tu hata uonekane wengine. Yaani siku hizi wamama wanakazana kukaza viuno uonekane. Wanakazana kuvaa nguo zimeshika mwili yao waonekane na wengine. Na wanaenda makanisani. Wanang'ang'ania kuenda uchi. Yaani vile watoto wadogo wa miaka 20 wamemaliza form 4 juzi, vile wanang'ang'ana kutembea wakionyesha wanaume tumbo, wakivaa hata nguo za uko uchi. Hata mama wa miaka 50 pia anakazana pia ako hapo tu. Na Jumapili unamwona akimbia kanisani, hata yamkini unapata endi yako hapo mbele ni mwanakwaya. Anaimba mpaka analia. Na akianza kutoa shuhuda, namshukuru Bwana Yesu ameniokoa na nyumba yangu amenili. Lakini wewe ukitoka hapo, na hata na wale wajakuja, hata ule mama anauzia wengine pale klabu, hamuna tofauti yoyote. Nyinyi wote ni kitu moja. Ama saa nyingine umeonekana ukitoa shuhuda na mshukuru Yesu. Sasa huyu Yesu unamshukuru ako wapi? Yaani unatumika na roho mchafu, unatumika na roho kutangaza habari zake, anakutoka, anarudi mbinguni. Wewe unabaki ukitumika na shetani. Na mwisho unakufa, unaenda jehanamu. Naanza kusema, Bwana Mungu, si nilikuwa naenda kanisani mpaka naimba, nilikuwa natoa fungo ya 10, nilikuwa hata natoa sadaka, nilikuwa naosha kanisa. Anakwambia ondoka ufanyie mapenzi ya nani? Ya ule Mungu. Au kuzingatia wokovu wako, Au kuzingatia wokovu wa, au kutaka kujua aliyekuita amekuokoa kwa kusudi gani. Ni lazima mabadiliko yaonekane kwa mtu amemjua Mungu. Hata kunena kwako kunastahili kuwa tofauti na wengine. Hata kuvaa kwako ni tofauti. Tabia zako zibadilike. Tito alifunuliwa na wanakili ya kwamba wanamjua Mungu, bali ni watu wenye uasi, bali kwa kila tendo jema hawafai. Kama umeokolewa, lazima nuru ya Kristo ionekane katika watu ambao hawajafikiwa na hiyo nuru. Watu wakili, huyu Bwana ameokoka, tumeshikana naye tukaona yeye ako na misimamo tofauti na wengine. Kama hujafikia viwango, bado uko mbali sana na Mungu. Haujui neno, neno usomi. Walimshinda shetani kwa ushuhuda wa neno la Kristo. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu, ili tustahimili kushinda kupinga dunia na tamaa zake. Yusufu kama angekuwa amefundishwa usherati ni dhambi, angelala na ule mwanamke. Alikuwa ni mke wa nani?
Potifa.
Potifa. Aliona hiyo jaribu. Tebu angalia jaribu ilikuta ule kijana. Yaani mama ameangalia ule kijana, ametamani kumnajisi, ametamani kumrefu. Lakini ule kijana alisimamia wokovu. Alijua nilifundishwa kulala na mke wenyewe ni dhambi, kutamani ni dhambi. Akaona eli nikufe, lakini nisishiriki dhambi kama hii. Yusufu akapelekwa gerezani. Yeye akaenda tu kuangalia. Mama anamsingizia ati alimshika chakula. Kijana anacheka. Shangaa huyu sasa. Huyu sasa anajua anapingana naye. Ananizingizia. Mimi sikujithubutu kushiriki mambo kama haya. Ndio naona baada ya Yusufu kushinda hiyo jaribu, ndiye alienda kuinuliwa kwa mfalme wa mafundisho ya Jumapili. Ilikuwa inafundisha ukishinda dhambi unapelewa kiwango kingine. Na je, kama angeshiriki angefikia ile utukufu? Angefikia ile utukufu Mungu alikuwa amemwekea. Kama angeshiriki, kama tamaa ya mwili wake ingemsukuma ala yule mwanamke, huyu mke wa Potifa, angepewa ile neema ya kwenda kuongoza Misri. Tukueni watu wa kusimamia haki mpaka kufa. Simamia haki mpaka kufa, naye Mungu atakuachilia. Hii neno ndio itatusaidia. Soma neno sana, kuwa na wakati wa kusoma Biblia. Omba Mungu akupe neema kusoma Biblia. Ndani ya kusoma Biblia utajua hakuna mapito na pita wengine wa kupitia. Jaribu yote inakupata, unapata kuna mwingine ilimpata na akastahimili akashinda. Kwa hivyo ukikuwa msomaji wa Biblia ni ngumu sana shetani kukujaribu, anakushinda. Utakuwa unamshinda, utakuwa unashinda. Utakuwa unashinda majaribu madogo madogo, hata makubwa na ukiona mambo madogo madogo yanakushinda, hayo makubwa usitarajie uyaweze. Hata ya utawafikia huko. Kanisa hii ndio timu, ndio watu hizi timu naonanga zinacheza mpira ndio ifike final. Inaanzanga wapi? Sinaanza chini. Mshinde hapa mtaani, mtoke mtaani muende pengine, msonge songe mpaka mfike wapi? Final. Sasa kama ungeshindiwa hapa ground, utawezaje toka MCA uende president mpaka uanzie wapi? Ona kama mtu kanaanza kuandika MCA.
Chini.
Anatoka MCA MP, MP senator. Haya, watu wanasema jamaa anaenda kutoka senator governor. Kutoka governor anaanza kuwa sasa ameanza kupa, yaani mizizi imeendea sasa mpaka anaanza kusema hata anataka kuingia hata hii president. Nataka sasa nipambane niingie huko. Lakini misingi alianzia wapi? Sasa utakatifu unaanzia kwa mambo madogo madogo. Unaona haya madogo madogo haya? Ukianza kushinda haya madogo, ukianza kumshinda huyu shetani tu hapo mlangoni mwako, huyu shetani tu amekuwa anapitia kwa mlango wako huyu, ukianza kumshinda hizi roho tu zinakujaribu hapa, hizi dogo dogo ukishinda, sasa umeanza kupaa wewe. Wewe umeanza sasa kuenda viwango vingine vya wokovu. Wokovu wako utakuwa na radha. Wokovu wako umeanza kuwa na radha. Wokovu wako umeanza kuwa nuru sasa, unaweza angazia wengine. Sasa umeanza kuwa mwalimu wa kufundisha wengine wokovu. Unaweza simama katikati ya watu ukawaambia, wajamaa, ndugu na madada, jihadharini kwa hiki mnatenda.
Sababu ulianza kuwa na misingi ya kutunza wokovu. Utaangaziaje watu kama giza wewe linakubeba? Utaangaziaje watu kama giza linakubeba? Mambo ni mengi, watu wanaenda makanisani hawasomi Biblia. Makanisa haya makubwa yako na watu.